Lakini kwa bahati mbaya sana kuna kelele zikaingia na mafisadi na matapeli wakaingia katikati, wakataka kufanya ya kwao, kwamba sisi wakasukuma ile process ya kufanya uthamini wa pili na kusema kwamba tunatakiwa tulipe bilioni 1.9 kutoka kwenye bilioni 1.1. Si nia yangu kufanya maamuzi haya, lakini kutokana na sheria, taratibu na kanuni za utumishi ni lazima tufanye maamuzi. Uthamini wa pili ambao ulifanywa wa bilioni 1.7 ambao na interest rate ikaenda kwenye 1.9 B ulikuwa hauna vigezo vyovyote vile vya kikanuni, kwa sababu hakuna kikao chochote cha halmashauri kilichobariki uamuzi wa kufanya uthamini, na kama ulifanywa uthamini kwa sheria, hakuna kikao chochote kilichopewa taarifa ya uthamini. Sasa basi, mmeona vitu vingi vimezungumzwa katikati hapa. Sasa leo napenda kuchukua fursa hii kusema kwa nafasi yangu, kutokana na sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma, nimeamua kumpumzisha kutekeleza majukumu ya ukuu wa idara ya mipango miji na ardhi Bwana Dickley Nyato kutokana na barua niliyomwandikia tarehe 8 mwezi wa 11 2019, ambayo yeye alijibu barua ile tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2019 ya kutoa maelezo mengi ya kwa nini na ni vikao gani rasmi vilivyompa mandate ya kufanya uthamini upya wa pili ambao ulifanya ile bei iende juu kutoka 1.1B kwenda 1.9B, ambao ulikuwa hauna baraka ya kikao chochote cha halmashauri. Sasa kutokana na majibu aliyoyatoa tarehe 19 mwezi wa 11 2019, mimi kama mkurugenzi sijaridhika na majibu yake. Majibu aliyoyawasilisha kwa kaimu mkurugenzi ndugu Sifaeli Kulanga ya kuelezea na ili tu asaini ile barua ndugu Kulanga iende kwa katibu tawala wa mkoa. Barua hiyo ilihusu shamba namba 6 Oljoro, ambapo yeye mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji alifafanua kuwa shamba hilo lina hati namba 10767 iliyosajiliwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1956 kwa muda wa umiliki wa miaka 33 ambao umekoma tarehe 30 mwezi wa 10 1982. Scenario hizi ni mbili nimezizungumzia hapo. Ni scenario ya fidia, lakini scenario pia ya hati ya umiliki wa shamba wa namba hii, shamba namba hili nililolitaja la Oljoro, ambalo ndilo ambalo tunaenda kuhamishia au halmashauri iliamua kuhamishia stendi kujengwa upande ule kule. Barua aliyoiandika ndugu Dickley Nyato kwenye ofisi yangu iliashiria kuonesha kwamba hati ya umiliki wa shamba hili inakoma mwaka 1982 na hivyo halina hati. Sasa basi, kimsingi taarifa hizi alizozitoa sio sahihi na naona alilenga kuipotosha ofisi yangu. Ninatarajia kuwasilisha tuhuma hizi kwa mamlaka yake ya nidhamu kwa utekelezaji wa kanuni ya 42 za utumishi wa umma za mwaka 2003. Kutokana na madhara yanayoweza kutokea Kwa yeye kuendelea kutekeleza majukumu ya ukuu wa idara ya ardhi na mipango miji, ninamsimamisha kutekeleza majukumu yake hadi hapo mamlaka yake ya nidhamu itakapotoa maelekezo kuhusu tuhuma dhidi yake. Kutokana na tangazo hili, anatakiwa kukabidhi majukumu yake ya kiutumishi ya kiukuu wa idara kwa ndugu Kijana Saloni Lukumai ambaye atakaimu nafasi yake hadi itakapoarifiwa vinginevyo. Ndugu zanguni, labda nizungumze kitu kimoja kufafanua juu ya Dickley Nyato kama mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji. Tarehe 19 mwaka 2019 mwezi wa 11 tuliitwa Dar es Salaam na mamlaka za juu za uteuzi au mamlaka za juu za utawala wa nchi kwenda kueleza kwa nini stendi hatujaijenga mpaka leo. Lakini baadhi ya vitu ambavyo vimetokea pale ni kwamba iliripotiwa baadhi ya sisi wajumbe tuliokuwa pale kwamba shamba la Bondeni City halina hati, na hivyo sisi halmashauri kuchukua heka 30 ambazo tumepewa bure na wale jamaa ilikuwa ni makosa. Sisi ndio tulipaswa kuligawa lile shamba kwa sababu ilikuwa halina hati imekwisha. Lakini kimsingi hati ya shamba lile ipo na hati yake inaisha mwaka 2010, mwaka 2048, hati ya miaka 99. Akiwa mmoja ya wajumbe waliokuwepo pale walikuwa na hati za majengo na hati za viwanja vya watu ambao wamejenga katika jiji la Arusha, lakini pia kulikuwa na memorandum of understanding, makubaliano tuliyosainiana sisi na Bondeni City yalikuwa mmoja wapo katika wajumbe sisi tuliokuwa pale kwenye kile kikao alikuwa navyo na alikuwa na access ya kuvipata na amevipata kwa huyu huyu mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi. Kwa hivi asingeshindwa kuipata hati ya Bondeni City. Kwa hivyo jambo lile lilofanyika la kupotosha mamlaka ya juu ya utawala wa nchi kwamba hati haipo halikufanywa kwa bahati mbaya, limefanywa kwa makusudi kabisa ya kutaka maamuzi otherwise yangefanyika juu ya fate ya mkurugenzi wa jiji la Arusha kwamba anafanya vitu bila kuwa na uhakika navyo. Lakini ukweli upo siku zote, haki inapenya tu popote. Uongo utakubaliwa mara moja, lakini haki itakuja kidogo kidogo na itathibiti. Ukweli wa mambo, hati ya shamba lile ipo na inadumu miaka 93, 99 na kikomo chake itakuwa 2048. Hati iliyotolewa mwaka 1949. Sasa kwa upotoshaji huu ambao kwa hakika najua kabisa ulifanywa kwa lengo la kupotosha na lengo la kuniumiza, kuumiza kurugenzi na kuumiza nafasi yangu, sasa nampumzisha majukumu yake kwa muda, huku nikiendelea kufanya uchunguzi wa swala hili, na pindi itakapofanyika otherwise, mamlaka yake ya nidhamu iko Wizara ya Ardhi, Makazi na nini huko kwa Mheshimiwa Lukuvi. Hili tangazo lake limekwisha kwamba namsimamisha kuendelea na kutekeleza majukumu yake ya kazi mpaka tutakapobaini ukweli wa jambo hili. Otherwise, aidha nachukua nafasi hii nyingine tena adhimu kumpumzisha majukumu ili kupisha uchunguzi wa awali Bi Anna Mwambene ambaye ni afisa mipango wa jiji la Arusha, kutokana na barua hiyo hiyo ya tarehe 11 mwezi wa 11 ya kwangu Iliyomtaka kutoa maelezo kuhusu ujenzi wa stendi ya mabasi ya Olasiti. Yeye ni mchumi, nimepokea maelezo yake aliyoyaandika kwa barua kumbukumbu hizi zilizoko hapa ya tarehe 19 mwezi wa 11 2019. Kwa kuzingatia kanuni ya 36 na 37 katika kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Si vinginevyo ninalazimisha kufanya uchunguzi wa awali kubaini kama kuna makosa aliyoyatenda katika usimamizi wa mradi niliotaja hapo juu. Yeye ni mchumi. Kwa barua hii au kwa tangazo hili au kwa barua yake niliyomwandikia, ninamuondolea majukumu yake ya kazi ya mkuu wa idara ya mipango miji, mipango, takwimu na ufuatiliaji chini ya kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Hali kadhalika na yeye pia anatakiwa kukabidhi majukumu yake ya ukuu wa idara kwa ndugu Matias Shindika ambaye atakuwa kaimu mkuu wa idara hadi hapo itakapoamuriwa vinginevyo. Kwa kipindi chote ambacho atakuwa amepumzishwa, hataruhusiwa kutoka nje ya jiji la Arusha bila kibali cha mwajiri. Mwajiri ni hapa ofisi ya kwangu. Pia atatakiwa kuripoti kwa mwajiri kila siku ya Ijumaa kila baada ya wiki 2 tangu atakapopata barua hii ambayo ameipata leo. Kwa hivi ndio maamuzi haya, ndio matangazo niliyowaitia. Kiongozi ni maamuzi, na kama afadhali kufanya maamuzi mabaya, lakini wewe umeshafanya maamuzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.